Asante sana RC. Kwa sasa ofisi ya Korondile County Commissioner imeweza kuwa.
Hiyo utaweka kwa ofisi, imekuwa donated kwa na mheshimiwa wa hapa. Mheshimiwa, shirikiana na DCC wangu muendelee mbele tafadhali sana. Na mahali iko president ya serikali kwa sub county ni wewe unawakilisha president, unaniwakilisha, unawakilisha DCC yako. Kwa hivyo hii ndio inakupatia nguvu yote ya kufanya kazi yote that appertain to your position. Ile kitu ningekwambia tu, kazi ya hapa na nimeonelea, ukitaka kufaulu fanya bila kipendeleo, shauku ama chuki, na utafaulu. Huku iko maneno ya clans, sub clans, usiingilie clan yoyote. Wakati utaingilia usupport clan moja, umeisha. Wewe si mgeni, umekuwa hapa. Tafadhali, na nimeongea na wengine wenu, simama wima, simama hapo katikati, be neutral and you'll never go wrong. Pokea hii, hakikisha umefanya yale yote umefanya mbeleni kwa hii level yako sasa ya DCC. Uhakikishe maneno ambayo inafanyika hapa hapa, tunasikia kuna vitu ine inafanyika hapa, kuna pitishwa bangi, tunataka ukomeshe bangi hapa, kuna pitia aliens kutoka Ethiopia, tunataka ukomeshe hiyo. Hapa kuna pitishwa small arms kutoka Somalia na hata zingine kutoka upande huo mwingine, kuhakikisha umekomesha bangi. Tumesikia mtu akisema hapa kuna joto nyingi. Joto ikiongezwa na bangi haziendi pamoja. Mkiendelea mkiangalia tauni nyingi za saa hii this region hazikuwa na wendawazimu, lakini ukitembelea naona ya very good example ni hapo Garissa mahali nakaa. Mbeleni nilikaa hapa kitambo, hakukuwa wendawazimu. Saa hii ukikuta wako 10, 16 hapo town na wanaendelea kuongezeka. Na si kitu kingine ni bangi ikiongezwa na jua. Wacha nikwambie ndugu yangu, huwezi kufaulu. Mahali unatoka Coast unaona ni wengi. Mombasa town imejaa, si mambo ingine, si uchawi, ni bangi na madawa akitumia inaharibu vijana. Muhakikishe mambo kama hayo haifanyiki. Tumekuwa tukisikia kidogo kidogo maneno ya Al-Shabaab. Uhakikishe ukisikia ujumbe wa Al-Shabaab unapitisha mara moja through your chiefs na mnapitisha kwa maafisa wengine wa serikali, wa polisi na military, tuhakikishe kitu kama hiyo tumekomesha. Huku ni mbali, hatutakubali Al-Shabaab watoke mbali huku waje kusumbua watu wa Korondile. Hapa ni mahali kumekuwa na peace siku nyingi, muhakikishe hiyo peace imedumu kwa sasa na kwenda mbele. Asante sana bwana. Mikoa yote ama region zote za Kenya, Northeastern region ndio imepewa zile sub counties nyingi, na kama nyinyi ndio umepewa sub counties nyingi, nataka mjiulize ni kwa nini. Na mimi vile ningesema inaonekana kama serikali inawapenda, na kama mtu anakupenda unafanya nini? Hata wewe unampenda. Kwa hivyo ningewaomba tafadhali, wananchi, waheshimiwa, watu wa hapa, serikali imeonyesha imewapenda, hata nyinyi muipende, muendeleze mambo ya serikali ndio tusonge mbele. Mkiangalia maneno ya sublocation na location, niliangalia hiyo list yote ambayo imepeanwa ya sublocation na location yote ya Kenya. Ukiangalia Northeastern ndio iko na one location nyingi na sublocation nyingi. Hii constitution ya Wajir North peke yake imepata location 5 na sublocation 1. Ukiangalia mahali pengine region nzima ilikuwa inapata kama hao watano ambao tumepata hapa. Kwa hivyo tunataka turushie serikali shukrani na rais wetu Uhuru Kenyatta, kwa sababu kama si yeye maneno kama haya hayangefanyika. Namba 2, ningependa kuongea maneno ya drought, ukame. Mnajua ukame umeenea, si hapa kwetu, si hapa kwenu peke yake, umeenelea region yote mzima. Serikali imefanya vile ilivyo, imetoa chakula, imetoa maji. Huko Garissa mahali nakaa kila asubuhi maji tunapelekea wananchi, na tumejaribu na tunaomba Mungu kwa sababu tunaona mvua inakaribia.